Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Represented to our partners. No. Asante sana, Mr. Sharif. Welcome. Round of applause, please. Shukran jazilan bikum. Thank you. Karibuni. Warm round of applause to the two chambers of commerce. We wish the most beautiful and fruitful President's Office, Labor and Economic Affairs. And this, thank you, distinguished gentlemen.
I'm informed that after this meeting, there will be a signing ceremony of two MOUs, the cooperation between the Chambers of Commerce, but also to appoint an individual that will look after promoting Zanzibar in Saudi Arabia. So I'm very happy to meet all of you here today, and we are looking forward for a very fruitful cooperation. And I want to assure you that Zanzibar has the potential for most of the sectors that you are involved in. Minister Sharif has just mentioned a few sectors of infrastructure, tourism, and other areas. Particularly of importance for us is tourism, because it contributes almost 30% of our GDP, but also blue economy, because we are surrounded by the ocean. So there's a lot of potential in those two major areas, but also many other sectors. So I'm sure.
الطاولة المستديرة في لقاء القطاع الخاص السعودي والتنزاني.
Mr. President, as you may be aware, we have held just a few hours ago, earlier this morning, the Saudi-Tanzania roundtable meeting, where we have also signed an agreement to establish the joint Saudi-Tanzania Business Council. This was attended by His Excellency the Minister, and of course we appreciate his presence, showing the significance he gives to the Saudi delegation.
Wengi ambao wamekuja wana nia ya kuja kuwekeza hapa Zanzibar, wamevutiwa na vivutio ambavyo vipo hapa na fursa ambazo tuko nazo, na Mheshimiwa Rais ameshatoa kama mkuu wa nchi yetu commitment zake na kuwakaribisha na kuhakikisha kwamba sisi kama wasaidizi wake tufuatilie na tuhakikishe kwamba wawekezaji hao watapokuja wapewe kila msaada na yale ambayo tunayatarajia ili kuhakikisha uchumi wa nchi hii sasa unakuwa kwa hali kubwa sana. Maeneo ambayo wana nia ya kuja kuwekeza ni pamoja na masuala ya blue economy kwa maana ya utalii, lakini pia watawekeza katika masuala yanayohusiana na infrastructure kwa maana ya miundombinu, na pia suala zima la nishati, na pia suala zima linalohusiana na maendeleo ya kilimo katika nchi zetu, katika nchi yetu hii.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.